Timu yetu unajua ina wachezaji wengi ambao tumewaongeza, afu ni wanafunzi. Unaona, kwa hiyo ndio maana wana kila wanazidi wanakuzidi kucheza na wanazidi kujuana. Kila wanazidi kucheza wanazidi kujuana. Na wengi walikuwa timu ya taifa, tumewachukua leo kuwaleta kwenye timu kwa hawaja kukutana na timu moja kwa moja na wachezaji wenzao. Kwa hiyo leo tuliwaleta, tumewaunganisha hivyo hivyo, ndio maana kila muda wanazidi kwenda wanazidi kuelewana mpaka muda ulivyotimia tumewafunga ulizo.
Stumai Abdallah ametumbukia kambani bao tatu. Hat-trick yake ya kwanza, unazungumzia kiwango chake, lakini unamuona wapi kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii?
Stumai ni mchezaji mzuri anajulikana, lakini pamoja na kafunga goli tatu lakini hajacheza kwa kiwango chake kwa sababu tulikuwa naye kambini lakini alikuwa na maumivu. Pamoja na hayo kafanya mazoezi siku tatu zilizopita ndio kaonesha kiwango hicho, lakini angekuwa ipo fit kali fit kwa siku zote nadhani angefanya zaidi ya haya.
Mshaingia fainali. Una nini la kuambia wana JKT kuelekea mchezo wa fainali? Maana yake inafuata ni dabi, yeyote atakayeshinda lazima atakukwaa wewe.
Mimi nakubali kwamba mechi itakuwa ngumu. Mtoto ataingia hapa mechi itakuwa ngumu, lakini kumbuka na sisi tulicheza finali Simba alitufunga. Kwa hiyo tunalijua hilo, tutakujaje kucheza finali. Kwa hiyo finali itakuwa ya nyingine kabisa tofauti na yeye. Tunaamini tunajua kupambana, tuchukue hii ngao.
Sawa, shukrani. Za mchezo ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Inshallah.
Asante. Mchezo ulikuwa mzuri. Yes, ulikuwa mzuri na kupoteza ndo mpira. Ndio.
Kocha, umepoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Tatizo lilikuwa ni wapi?
Oh, mi nafikiri ni maandalizi mafupi ya timu yangu. Ndo shida kubwa ilikuwepo hapo. Alafu kitu kingine ni kama timu mpya. Unajua tumecheza na takriban wachezaji 8 wachezaji wapya. Yes, hilo nafikiri ni changamoto kubwa sana hiyo. Na uandaaji wa timu umekuwa ni wa muda mfupi. Lakini tulijaribu kupambana nao hivyo hivyo. Nafikiri kilichotokea ndo matokeo tulichokuwa tumekiandaa sisi.
Bado una karata nyingine mkononi ya kutafuta mshindi wa tatu. Una nini la kuambia wana Iringa, lakini pia kwa hiki kilichotokea?
Oh, kwa mchezo unaokuja tutakuja kucheza pia. Nachoambia tumuombe tu Mwenyezi Mungu. Tutakuja kupambana, tutakachopata pia vyovyote vile, mpira ndo ulivyo. Naam.
Shukrani coach.
Shukrani sana.
Mchezo wa Ngao ya Jamii upande wa wanawake umetamatika hapa ambapo ndo nusu fainali ya kwanza imechezwa katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni kati ya JKT Queens pamoja na Ceasiaa Queens kutokea kule Iringa. Mchezo huo umetamatika kwa JKT Tanzania kuondoka mbabe kwa kushinda mabao 7 dhidi ya Ceasiaa Queen kutokea kule Iringa. Hivyo JKT Queens ameshakata tiketi ya kuelekea fainali, na nusu fainali ya pili anacheza Yanga Princess pamoja na Simba Queens, ndipo watacheza katika kiwanja hiki cha manispaa ya Kinondoni majira ya saa 10. Hivyo taarifa zote tutakuletea kupitia Makini TV. Langu jina naitwa Dickson George, lakini nikuongezee tu kwa kukumbusha mchezo wa fainali utachezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 5 ya mwezi huu wa 10. Hivyo matangazo yote kuanzia ya nusu fainali pamoja na ya fainali utayapata kupitia Makini TV. Jina langu naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadis Mandoro. Endelea kusalia Makini TV.